Bwana Ringo, mambo vipi?
Nashukuru Mungu bwana.
Fresh, mambo mengine yanaendeleaje?
Mambo ni mazuri.
Leo nakuja kuzungumza na mzee baba wanamuita Kayumba. Kayumba, vipi mwanangu? Fresh na umetulia?
Safi.
Nzuri, wasanii tutakutana, tutajuana. Ndio hivyo.
Bwana, leo tuko na mtu mzima anamuita mfalme wa taharabu, na maanisha mzee Yusufu. Mzee Yusufu karudi. Mzee Yusufu, sasa hizi ba?
Safi kabisa.
Heshima yako.
Safi, nashukuru.
Young Dee, Young Dar es Salaam kwa jiji lake katika uwanja huu wa Taifa. Bwana Young Dee, mambo vipi?
Poa poa, nakwaje?
Fresh, vipi harakati?
Fresh kabisa.
Bwana, leo niko na mablaza hapa, nipo na blaza Hamidai pamoja na J Melody. Yes sir, naitwa JQ. Bwana, sasa leo nazungumza na dada wangu mpendwa anaitwa Pamdi, Pamdafa Lahia, huyu hapa. Sister, mambo vipi?
Shwari, ni aje?
Fresh, naona umetulia.
Ya sana sana.
Mimi ndo mwanzilishi wa muziki huo. Kwa hiyo mimi ninajua kila kitu ninachokifanya. Kwanza asilimia kubwa wanamuziki huu wengi mimi nimewapa support. Ila siwezi kujitoa kwa umma watu, si kumbe ni mtu fulani. Mimi nina support kubwa sana. Lakini support kwa unavyojua, anakubali anakubali, anakataa anakataa, na uwezo kulazimisha kitu, unajua.
Ambayo mengine ya kunishushia heshima, mengine ya kunitengenezea heshima. Lakini ilimradi nipo Man Fongo na naendelea kuishi, hicho ndo kitu ambacho ninachoshukuru. Hela ipo.
Bwana Manichopa, ngoja tuanze kuongea na Dulla Makabila. Bwana Dulla Makabila, King of Singeli, niambie.
Kama kawa vipi?
Kama kawaida, na umetulia?
Ile ile mwanangu.
Mbona mwanangu ushwani sana huko?
Si ndo mazingira nilochagua bwana. Huku sio shuani, alafu sema tu labda tu kumetulia sana, unajua.
MC Balaa.
Vipi gani?
Fanya vizuri na watu wamekupokea sana. Wewe unajisikiaje?
Mimi najisikia vizuri, najisikia vizuri. Na ndio kwenye muziki bwana, ushirikina upo. Ushirikina upo, lakini mimi mpaka sasa hivi sijaloga, ila kuloga nitaloga.
Bwana, mwanangu Elisha vipi?
Da, fresh designer.
Fresh, vipi harakati?
Da, kama kawaida designer.
Vipi muziki?
Muziki fresh tunaishi nao kama ulivyoona hapo juu mwanangu. Yeah.
Mwana.
Ya.
Vipi ndugu yangu?
Acha balia.
Fresh, vipi kazi?
Poa sana baba. Mbisha bishiu ya.
Ngoja tuanze kuzungumza na Eyoken. Eyoken, mambo vipi?
Kama kawa bro, vipi?
Fresh. Hii hapa ni Jaa Quality Online TV. Leo tumeamua kutembelea maeneo ya studio ni kwako ili kupiga na wewe story.
Ya, nimeshukuru sana, nashukuru kwa kuja kunitembelea ofisini kwangu. So karibuni sana.
Bwana, sasa leo nataka nizungumze na mtu mzima wanamuita Dakota, Dakota mtu hatari. Huyu hapa. Bwana Dakota. Ni aje mwanangu?
Kama kawaida vipi?
Fresh mwanangu, unang'aa sana. Unajifungia sana.
Hamna kawaida, si unajua mwanangu harakati sometime.
Leo nipo na mwanangu sana anaitwa Tamimu. Tamimu. Vipi mwanangu?
Bwana kama kawaida.
Fresh, vipi harakati?
Safi kabisa.
Bwana, leo tuko maeneo ya Temeke katika viwanja hivi vya Mwembe Yanga na kuja kupiga story na mtu mzima, si mwingine wanamuita Balo Balo. Bwana Balo Balo, ni aje?
Fresh vipi?
Fresh, vipi kazi?
Safi kama kaa.
Tumeingia 2022, vipi mtiririko wa kazi unaonaje kwa mwaka huu?
Mtiririko wa kazi kwangu mimi kwanza nauona vizuri kwa sababu bado najiandaa kufanya vitu vikubwa.
Bwana Pudo Texas, niambie mwanangu.
Kama kawaida baba.
Fresh, vipi harakati?
Sheria.
Anza kupiga story na mtu mzima mtu Jeusi. Jeusi, mambo vipi?
Fresh mjomba.
Fresh mwanangu, big up sana.
Wapo ubanda, waune washalewa wapo ubanda. Wananiita dogo jeusi, mzee wa micharazo. Nimekuja tena usilete gizo nazo. Ukileta shale unapigwa misumari, ukijifanya mbogo unapigwa za kizungu, ukileta ujinga unapigwa za kichina.